Ukajiuliza hivi, kwa nini Diva anaongelewa kila siku? Kwa nini kila siku ukipita hii mitaa lazima ukutane na story ya Diva? Okay, iko hivi. Diva bwana this time ameamua kutaka kuongelewa kwa sababu ya sababu zake mwenyewe ambazo ziko ndani ya uwezo wake. Moja ikiwa ni kutafuta kukuza page yake ya Instagram ili aweze kufanya vizuri matangazo yake, kwa sababu maisha nayo yanaenda speed, unajua. Sasa siku ya juzi aliamua kufanya kitu ambacho kiliacha watu midomo wazi na wengine wakawa wanaamini kwamba ameshaachana na mume wake. And of course kile alichokiandika pale ndicho ambacho anakipitia, lakini anajitahidi mno kutu prove wrong ili tuone kwamba okay, kumbe Diva anacheza na akili zetu, lakini ukweli halisi ni kwamba Diva na mume wake hawako sawa. Hizi ni habari ambazo za chini ya carpet zenye uhakika. I'm sure Diva anapita hii mitaa na ameona pia video zetu na ameamua kwenda kuzijibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diva amezungumza vitu vingi huko kwenye Instagram yake baada ya kuona kwamba oh, hii inaweza ikaja kuwa aibu sasa. Unajua kuna vitu vingine ambavyo wewe mwenyewe tu ukiviangalia vinatia aibu, kwa sababu siku zote umekuwa ukiji proud na mume wako, unaji proud kuhusiana na maisha yako ya ndoa, alafu ghafla boom, mandoa yako tena inakuja inaanza kuleta vurugu. Lazima itakuwa ni aibu, watesi wako watasimama na kuanza kukusema vibaya. Sasa hiko ndio kitu ambacho Diva hakitaki. Diva hataki kabisa kuonekana kwamba yeye ni mtu kwamba hovyo hovyo ama anafanya kitu cha hovyo hovyo ama ameachwa. Hataki. Anachojitahidi ni kutuonesha furaha huku nje, wakati ndani ya moyo wake hayuko sawa. Ndani ya moyo wa Diva kuna mengi makubwa ambayo anayapitia Diva, na kwa wakati huu hapa anakosa namna gani nzuri ya kuweza kufanya ili Watanzania msielewe kwamba anapitia katika ndoa ya mateso kiasi gani. Juzi aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, and of course ameona aibu atakufuta, ameamua iache pale posti yake. Sasa ametolea ufafanuzi wa ile posti ambayo alisema kwamba kuna watu huku duniani wanatesa wenzao, wananyanyasa wenzao, ambapo watu tukaitafsiri kwamba Diva sasa hivi tayari anapitia katika mahusiano yanayoyumba yumba, ndio maana anaposti vitu vya design hiyo. Lakini sasa kubwa kuliko ni siku ya leo ambayo Diva ameamua kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuzungumza vitu ambavyo ameweza kuvizungumza. Na Diva ameongea nini basi kupitia ukurasa wake wa Instagram? Kwanza kabisa ametoa warning kwa watu ambao tunamzungumzia maisha yake. Amesema kwamba tusiwa confuse mashabiki kwa sababu tunavyoviandika sometimes anaandika eti havina ukweli, wakati kwa namna moja ama nyingine ukiangalia vizuri ile post yake ameandika kwa hisia kweli kweli. That means kuna wakati ambao anaupitia unaomuumiza hasa, lakini hana pa kwenda kusemea, kama ambavyo unaona hana mtu wa karibu yake wa kuzungumza naye, na ndio maana mara nyingi Diva amekuwa hayuko sawa kiakili. Diva ni mtu ambaye amekosa ushauri, Diva amekosa vitu vingi sana kwenye maisha yake kutokana na kumiss uwepo wa mama yake. Unajua mama ndo kiongozi wa mtoto wa kike. Kwa kujitahidi kuonyesha kwamba Diva hana maumivu yoyote ya ndoa, kwanza amemposti mume wake, kisha akamwandikia ujumbe mzito alafu mrefu kweli, na si kwamba amemwandikia mume wake, bali amewaandikia vizabizabina wote ambao tumekuwa tukifuatilia maisha yake. Anyway, ameandika kwamba jana kuna habari zilienea kwa kasi sana kwamba mimi na mume wangu Abdul tumeachana, kisa nimehama Magomeni. Kwani Magomeni hawaishi watu? Mbona watu wa Magomeni ni wakarimu sana tu yani. Sema you all know me. Kuishi Mikocheni, Masaki, Mbezi Beach really affected me. It's a lifestyle. So guess Magomeni not for me, but love you all watu wangu amigo. Nimekaa mwezi tu, nimeenjoy sana na misosi. Kuna mzee mmoja hivi na mke wake wanapika chapati na maharage. Nyie kelele moja kwao. Wawe. Ni kweli kabisa, sio kwamba nimehama, ila tumehama wote. Lakini kuna kitu kizuri kinakuja, so mtafurahia. Abdul is working hard. Anajitahidi sana kama mume, ingawa wenyewe mnajua ninavyopenda raha. Na yes, anajitahidi sana mtoto wa watu. Lakini bado tutakuwa available Magomeni weekend days, mchana muda wa kazi, au sio? So wenye sijui barua kuniandikia, wenye kutaka kuonana na mimi kikazi, Magomeni will be a new location kwa mchana. Reason ya kuhama ni sababu nahitaji kukaa karibu na ofisi. Mbezi ninapoishi na Wasafi ni pua na mdomo, yani dakika 5 tu uko mjengoni. Ndo maana nikaingia Insta live ili muone stori za kuachana nani alianzisha kwanza. Caption zangu huwa ni For my podcast link in my bio. Mimi ni mtu wa habari ila ni love expert ila pia ni star. So msiwe mnachanganya changanya sana mambo, mtapasuka mioyo yenu. Nitawachanganya sana. Last thanks to our fans, msijali, si tupo bwana. Raha ni zile zile ndo tamu. So huyo ni Diva. Hey, mtoto wa kike hataki tashtiti nyingi. Ameweza kuzungumza moyoni mwake, lakini inavyoonyesha kabisa ukiusoma ujumbe ni upo hapo kwa ajili ya kukomesha wambea tu, lakini si kwamba eti kitu anachokizungumza ni really na kiko hivyo. Lakini kutokana na habari, vyanzo vya habari vya karibu na huyu Diva vinasema kwamba bwana, sasa hivi hakuna amani yoyote ndani ya ndoa, kwa sababu hata hivyo Trisha alishawahi kusema yule wifi yake Diva kwamba huyu mwamba ni mkali, mchizi, ni mtu mwenye kupenda mambo mengi, jamaa ni mtu ambaye mkorofi sana, lakini kuishi sasa na mwanamke ndio inahitaji akili ya ziada. Yaani mwanamke anahitaji akili ya ziada kuishi na huyu mwamba. Lakini Diva yeye alipoona zile clip za Instagram, TikTok kule mchizi anaongea vizuri, ana handle vizuri mwanamke, anaonekana ni mjuzi wa mambo, kumbe sivyo vitu ambavyo anakwenda kukutana navyo kwenye ndoa. Yaani yeye aliexpect vikubwa zaidi ya hivyo. Mimi sijui kama niko sawa ama siko sawa, lakini hizi ni expectations zetu juu ya mahusiano na mwenendo mzima wa mahusiano ya Diva, na ndio maana tunapata tukiconnect doti tunapata hicho tulichokipata. Lakini ukweli mzima anaujua mwenyewe Diva pamoja na mume wake. Masakata yamekuwa mengi, Diva kuchepuka, Abdulrazak kuchepuka, na yote yamewekwa bayana na evidences. Mange Kimambi pia naye ametia neno juu ya haya. Unajua Mange Kimambi ni hasimu nambari 1 katika haya mahusiano. Mara nyingi amekuwa akizungumza, akitoa siri, mambo yanayoendelea chini ya carpet, nyuma ya pazia na vitu kaa hizo. Sasa this time amempa ushauri Diva, lakini pia amemkumbusha kwamba wewe ulishaambiwa kwamba huyo jamani mkorofi na ukawa husikii. Sasa tunakuhesabia muda tu kwanza mpaka hapo ulipokaa sasa hivi umejitahidi mno, yani sana, lakini ingekuwa ni uwezo wako basi ungekuwa ushachomoka kitambo, lakini kwa aibu ambayo unaiona kwamba ushajitamba sana huku nje, unaogopa utaanzaje kutoka, ili hali binadamu wanajua kwamba wewe unahendiwa vizuri, unaishi maisha mazuri, raha kama zote, na unamsifia mume wako kila siku. Sasa swala la kutoka kwako linakuwa ni gumu kwa sababu unaona aibu. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi ambayo ameweza kumwandikia Diva kwenye ukurasa wake wa application ya Mange Kimambi app, na Mange anaendelea pia kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano ya Diva pamoja na Sheikh Abdulrazak kila uchao. So Diva akijikwama akiteleza tu tayari habari ziko kwenye app, lakini pia Abdulrazak akijikwaa kidogo tu tayari habari ziko kwenye app. So nafikiri sasa hivi wawe makini sana katika kila wanachokifanya, waachane kabisa na kushirikisha watu. But sometimes ndo hivyo, lazima ushirikishe watu ili jambo lako lifanikiwe. Okay, mimi sina la ziada. Make sure unaendelea ku like, ku comment pamoja na kusubscribe. Nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.